Yes, karibu mwanamichezo, tuzungumze michezo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunakusanya zile habari zote za kimichezo na kukuletea hapo hapo ulipo. Tunajua kwamba siku ya jana wananchi Young Africans wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 6 katika dimba la KMC Complex. Stephane Aziz Ki akiondoka na hat-trick, lakini pia ninavyozungumza na wewe hivi sasa Hamisa Mobetto ameweza kutolewa mahari na mchezaji huyo Hamisa Mobetto. Ng'ombe 30 ameweza kutoa Stephane Aziz Ki kumpatia Hamisa Mobetto kama mahari ya kumuoa mwanamitindo huyo. Jina langu ni Maunga Junior, lakini hapa niko na shabiki wa Yanga, yeye ataweza kutuambia nini matumaini yake kwenye msimu huu, lakini pia mchezaji ambaye yeye anamkubali Stephane Aziz Ki Master Key ameweza kutoa mahari ng'ombe 30 kwa mrembo Hamisa Mobetto. Yeye ataenda kutuambia tathmini yake, nini maoni yake, nini anachokueleza kuhusiana na Hamisa Mobetto kutolewa mahari na Stephane Aziz Ki. Lakini bila kusahau napewa nguvu na maji ya GSM. Boss kasema tukate kiu na maji ya GSM. Kwa hiyo kama unahisi kuna kajoto joto hivi unahitaji kuwa safi ama uweze kukata kiu yako, basi fika dukani, duka la Mangi, mwambie nipatie maji ya GSM. Bila kusahau Jiboost, hii ni energy ambayo inakata uchovu. Bwana wewe ukijisikia una uchovu uchovu, basi nikwambie tafuta energy ya Jiboost.
Kwanza umenikosea sana, mpaka sasa hivi nina kiu. Maji ya GSM yako wapi? Unajua tajiri wetu, sikia, tajiri wetu amefanya kitu kikubwa sana kuibadilisha Yanga.
Unayahitaji. Ndio.
Katika historia yangu ya kuifahamu Yanga, hamna kipindi ambacho Yanga imekuwa bora kuliko kipindi cha hii miaka mitatu minne ambayo GSM amekuwa akitushika mkono.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenyewe unaona mabadiliko ni makubwa kuanzia level za kimataifa mpaka humo nchini.
Bwana, ninavyozungumza na wewe jana mmetoka kuibuka na ushindi mnono sana. Sasa yule mwamba ambaye alifunga hat-trick, umepata habari zake mpaka kufika hivi sasa?
Nafahamu, unajua Aziz Ki ametaka kuwaonesha watu kwamba zile kelele za chura hazimzuii tembo Aziz Ki kufunga hat-trick.
Ndio.
Oh, Azizi mapenzi. Kuna watu walishaanza kumuita Azizi mapenzi. Wanalopoka tu. Au wanaosema Azizi mapenzi ni kwa sababu tu mapenzi yao hayana mvuto, hayafuatiliwi, ila na wenyewe mapenzi wanafanya.
Ndio.
Umeelewa? Ila Aziz Ki ni star, kila anachofanya watu wanafanyaje? Wanakiona, wanakifuatilia, kina take attention kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kila mtu anafanya mapenzi. Wachezaji wote wale kila mtu ana mpenzi wake.
Ndio.
Kwa hiyo Aziz Ki ndio ikawa kama story of town, kuona kwamba anafanya makosa kuwa na mpenzi, kitu ambacho sio sahihi, na kuwaonesha kwamba hazuiliwi na kelele zenu.
Ndio.
Katoa ng'ombe 30.
Bwana mwaziba midomo watu.
Kawaziba midomo. Yaani maana yake ni nini? Nyinyi mnavoleta story, sisi tunaichukua kama biashara. Yaani kama mnampush, mnampiga chura teke.
Ndio.
Mnampush. Yaani Aziz Ki inawezekana kabisa asingechukua maamuzi ya kuoa. Lakini mmemuonesha kwamba sasa kumbe kile mnachokisema kinahitajika kuwa official. Umeelewa? Kavuta mtoto, wiki hii anaoa. Na jana amezungumza na amededicate ile tuzo ya jana ile ya man of the match kwa Hamisa Mobetto.
Yeah.
Yaani maana yake nyinyi mkizidi kuongea yeye kwake
Yuko tu hivi na mahusiano yake.
unaelewa. Unaelewa hapo.
Bwana, maneno yamekuwa mengi sana kwamba oh, mara sijui nini huyu pakaenda pakarudi kwamba haiwezi kufika mbali, hizi ni kiki tu ile
Hilo ni swala lingine. Kwani mahusiano mangapi yamevunjika?
mengi sana.
Hilo ni swala lingine. Wanaweza wasidumu pia, lakini sio kwa sababu ya maneno ya watu. Inaweza kavunjika labda kwa sababu nyingine za kifamilia, kama ambavyo ndoa zenu nyinyi. Wewe hujawahi kuona ndoa zinavunjika?
Mara nyingi sana.
Sasa cha ajabu ni nini? Yaani kufika mbali au kutofika mbali haimzuii leo yeye kuoa. Lazima achukue jiko. Shida iko wapi?
Sasa baba midomo mwaziba kila sehemu, mji upo kimya, unasikilizia tu Aziz Ki anafanya jambo la taifa.
Mji uko kimya kwa sababu watu hawakutegemea. Yaani wale amewapiga kofi la uso ile ghafla pap, afu uone unashangaa nani kanipiga, aliyekupiga umuone. Ndio kilichotokea.
Kwa hiyo itakuwaje Hamisa naye atamia Jangwani yule?
Sasa hiyo ni maamuzi yake. Alafu kitu ambacho natakiwa kukifahamu,
Ndio.
Simba na Yanga sio maadui.
Ndio.
Yaani ndoa ya Aziz Ki sio lazima sana Hamisa awe mwanajangwani.
Ndio.
Sio lazima.
Yeah.
Kwa sababu sisi ni familia. Yaani ni wanakariakoo, Jangwani na Msimbazi. Kwa hiyo kuoana ni kawaida.
Kwa umechukua mtoto kule, yani saizi nyinyi ndio baba Mama upande
Kwa hiyo wale sasa hivi ni shemeji zetu. Unaona ninavyokuambia ni ndugu. Kwa hiyo Simba ni shemeji zetu.
Simba
Tuna mawifi na mashemeji kule.
Mmechukua mchumba.
Tumechukua mchumba.
Sasa sio mchumba tena, ni mke.
Mke. Alafu kitu kingine ambacho nimefurahi sana jana katika mechi ya jana ni Dube.
Ndio.
Unajua Dube wanamfananisha na Dube mwenyewe. Watu wanasema Dube mbovu, Dube mbovu. Lakini ni kwa sababu wanamfananisha na Dube. Yaani Dube anafananishwa na Dube.
Hapo sasa sijakuelewa, umeniacha njia panda. Dube wanamfananisha na Dube.
Nitakuelekeza. Kazi ya striker ni nini?
Kufunga.
Ni mchezaji gani wa Simba au klabu yoyote hapa NBC anamzidi magoli Dube?
Hapo akina Ateba.
Ateba na goli ngapi?
Ateba na goli 8.
Anamzidi?
Hajamzidi.
Sasa mbona Ateba asimangwi? Ni kwa sababu Dube hawamfananishi na nani? Na Ateba, wanamfananisha na Dube wa Azam. Yaani Dube kwa Dube. Kwa hiyo ukilinganishwa wewe na wewe, kuna namna ambavyo utaonekana kama umeshuka kwa sababu pengine hujafikia performance yako ya jana. Unaelewa?
Hapo nimekupata.
Lakini ukiangalia yeye ndo amehusika. Kwa mfano mechi ya jana Yanga kashinda ngapi?
6.
Goli zote kahusika Dube.
Kwa hiyo kuna Dube wawili tofauti. Kuna Dube wa Azam na kuna Dube wa Yanga Afrika.
Ndo watu wanaolinganisha. Hata Yanga, ubora wa Yanga wanaohoji sasa hivi kwamba Yanga imeshuka, Yanga imeshuka, wanalinganisha na nini? Na Yanga ya mwaka jana. Yaani ukimwambia mtu Yanga imeshuka, Yanga ni mbovu, ukilinganisha na nini? Kuna timu bora sasa hivi hapa Tanzania zaidi ya Yanga.
Simba huyo ninachofanya?
Inafanya kitu gani? Hebu just imagine timu imecheza mechi 18 ikiwa na makocha watatu tofauti. Ina maana kila kocha amefundisha mechi 6 kwa wastani. Umeelewa?
Ndio.
Ina maana kila mechi 6 zina mbinu mpya.
Acha.
Sijui unanielewa? Yaani mechi 6 wachezaji unawapa mbinu nyingine.
Nakupata vizuri sana.
Mechi 6 nyingine mbinu nyingine. Mechi 6 nyingine mbinu nyingine. Lakini watu bado unawazidi pointi moja. Tena wanapiga magoli mpaka unaogopa. Wewe unayeongoza pale juu unajiuliza mimi nafanya nini hapa?
Sasa nikwambia sasa hivi nyinyi ndio mpo kileleni, hali ya kileleni kule kukoje?
Sisi leo hatuna pressure na hizo issue za kileleni. Sisi tuna pressure na ubingwa. Yaani hivyo vilele sisi havitusumbui. Kwa sababu kilele anaweza kakaa hata Ken Gold kwenye mechi za kwanza zile za awali.
Yeah.
Simba hao wanakaa kileleni, tunazungumza mwisho wa msimu nani bingwa. Na kitu ambacho mashabiki, viongozi na wachezaji wa Yanga napenda kuwasihi kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ligi ni ngumu sana.
Ndio.
Hatutaki kubweteka. Na ugumu wa ligi umekuja baada ya kufungwa game mbili Yanga. Game ya Tabora na ya Azam.
Ndio.
Maana yake ni pointi 6 tumeacha.
Ndio.
Pointi 6 zile ukizijumlisha na pointi ulizonazo
Mngekuwa pale sana.
tungekuwa parefu. Ina maana ingekuwa ni gap la pointi 8. Sasa hivi tunawazidi 2.
Sasa mwazidi mbili. Na wao wana kiporo lakini.
Na wao wana kiporo. Hicho kiporo kwani wameshashinda? Tuzungumze tunachokiona sasa hivi. Ingekuwa ni gap la pointi 8.
8.
Maana yake ni kwamba tumemesi hapo, kuna kitu tumepoteza. Kwa hiyo unajua Simba katika misimu yote ambayo hii minne ambayo tumekuwa Yanga tukichukua ubingwa, hawakupoteza ubingwa kwa sababu ya game ya Simba na Yanga. Yaani game ya Simba na Yanga haikuamua Yanga kuwa bingwa au Simba kwa sababu ukiangalia gap ilikuwa ni kubwa. Maana yake ukiachana na mbali ya kupoteza kwa Yanga Simba, kuna timu nyingine alipoteza na kudraw. Kwa mfano msimu wa 21-22 Yanga alikuwa na pointi 80.
Ndio.
Simba alimaliza kama sikosei 61. 69.
Sawa, kichwa kiko baba.
69.
Sababu zipo.
Kwa hiyo ni pointi 11. Sasa 11 hata kama Simba, hata kama Yanga amekufunga home and away, utakuwa umepoteza pointi 6. Hizi nyingine kapoteza wapi?
Sasa watu kwa jana kwenye vijiwe mbalimbali vya mitandao ya kijamii watu walikuwa wanamzungumza sana golikipa wenu Diarra kwamba Diarra amedrop. Wewe kiwango cha Diarra umekionaje?
Diarra anaonekana amedrop kwa sababu moja. Ndio mimi nawaambia kitu kimoja. Diarra mipira yote ambayo anapigiwa papatu, yani ile from nowhere unashangaa ayo lazima.
Chuma.
Kwani hamna mipira aliyodaka? Ina maana unataka kuniambia jana hakukuwa na on target kwa Yanga zilizopigwa?
Zilikuwepo? Zilikuwepo.
Alizidaka nani?
Diarra.
Sasa kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtu ambaye huwa hatutegemei anafungwa. Kwa hiyo unavyoona anafungwa lazima uwe shocked, kafungwa. Sio, unaelewa? Wale walikuwa na on target kadhaa.
Ndio.
On target usipoidaka inaingia golini. Unaelewa? Hizo wazizungumzi.
Wenzenu wanasema kwamba mtazungumza zungumza tarehe 8 ndio watawaziba midomo.
Sawa.
Tusiongee sana, tusubiri tarehe 8.
Ifike.
Mimi ninachokijua Simba wako vizuri. Nisiwabeze. Na ndio nimetoka kuambia hapa sasa hivi kwamba Simba sasa hivi point anazichukua hata kwa yani, zamani Simba alikuwa anapoteza ubingwa sio kwa sababu anafungwa na Yanga peke yake.
Ndio.
Kwa sababu alikuwa anapoteza point. Anaenda huku ana draw, huku anafungwa, akutana na Yanga tena anakula za uso. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kilichokuwa kinaamua ubingwa wa Yanga sio mechi ya Simba na Yanga peke yake. Kilichokuwa kinaamua ubingwa ni Simba kuleta masiara kwenye mechi ndogo ndogo hizi. Sasa hivi Simba haachi point.
Kila anapokuja anachukua.
Yaani watoto wote Simba sasa hivi anafagia. Na mimi kiukweli Yanga akichukua ubingwa msimu huu nitashangaa sana. Yale maneno ya Sidi Lamovic nitayaamini kwamba ligi yetu ni dhaifu. Huwezi ukawa na ligi, huwezi ukawa na timu ambayo inabadilisha makocha watatu alafu wewe unaenda kuwa bingwa.
Mbona umekatia tamaa mapema sana?
Sijakata tamaa. Ila natamani kuona timu yangu isilete uzembe kwenye timu hizi ambazo hizi dozi za 6-6 hadi mikoani inatakiwa tuendeleze nazo.
Ndogo ndogo.
Isiwe tu KMC KMC KMC, tupige dozi kweli kweli. Huko tunakwenda mikoani tugawe dozi, kwa sababu ubingwa sasa hivi uko intense. Ila mimi ninachokwambia, bingwa kama kweli ligi iko strong, bingwa hawezi kuamuliwa na game ya Simba na Yanga. Lazima
Lakini sasa nyinyi kama mkifungwa na Simba akiendelea kushinda, unajua nyinyi mnaachwa kwenye gap la alama 4. Gap la alama 4 ni gap kubwa sana.
gap la alama 4 ni kubwa sana, lakini endapo huyo ametuacha ataendelea kuchukua point pia kwa timu nyingine. Mimi nakwambia, wewe ulitegemea kama Yanga ata draw na JKT. Kila mtu alikuwa anasubiri either Yanga apige gepu kwenye game ya tarehe 8 au afanyeje? Apigwe na Simba ashuke, si ndio? Lakini ghafla JKT wamechukua pointi moja mbele ya Yanga. Unaelewa?
Ndio.
Alafu JKT mpaka anacheza na Yanga alikuwa hajapoteza game yoyote pale uwanjani kwao. Una habari hiyo?
Kwenye lile dimba la kwao pale.
Kwenye lile dimba lile amekuja kupoteza baada ya kucheza na Yanga, akaja akacheza na nani?
Singida.
Na Singida ndo amepigwa goli 1-0. Lakini huko nyuma Azam mwenyewe pale ka draw. Game ya kwanza kabisa Azam anatoka klabu bingwa.
Ndio.
Ametolewa kule na APR.
Kakutana naye pale.
Kakutana na JKT amedraw.
Na JKT.
Na mfululizo huo umeendeleza mpaka alivyocheza na Yanga akadraw, ndio ikawa game ya mwisho. Na kwa nini alitumia nguvu kubwa? Kwa sababu itakiwa muachie Yanga achukue point 3 ili kuendelee atuze energy. Unajua ametumia energy nyingi kwenye game ya Yanga, ndio maana kuja kufungwa huko.
Bwana, kumalizia lolote kwa mashabiki wa Yanga wengine ambao wengine huwa wana utafsiri mpira, yani mchezo wa soka kama mchezo mwepesi, kwamba lolote linaweza kuwezekana katika msimu huu Yanga Afrika kuchukua kombe. Lolote lile ambalo nataka kushare kwa mashabiki.
Yaani mimi ni kumuona Simba ana drop point alafu Yanga anachukua ubingwa sio kitu ambacho kinanishangaza mimi.
Hata kidogo.
Yaani sio kitu ambacho kinanishangaza. Mimi nitashangaa Simba akichukua ubingwa. Yaani Simba akichukua ubingwa ndio itakuwa story kwangu. Lakini Yanga, yaani mimi nikiangalia Yanga na kaiangalia na Simba, sioni mwendelezo wa Simba. Yaani akusanye pointi zote. Sijui kwa kweli. Sijui naongea kishabiki. Yaani sioni kama Simba ina uwezo huo.
Bwana, mimi nikushukuru sana, tumalize na kwa hiyo siku hizi Simba ni nani?
Japo amejitahidi. Yaani amejitahidi kukusanya point.
Ulisema pale tumalizie kwanza na hiyo. Simba sasa hizi ni nani?
Ni shemeji zetu na mawifi zetu wale.
Nikushukuru sana.
Tumetoa mahali kule.
Aisee, huyo ni shabiki wa Yanga Afrika, ameweza kuzungumza mengi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ameweza kusema kwamba siku hizi wekundu wa Msimbazi Simba ni mashemeji zake, kwa sababu Hamisa Mobetto ni shabiki wa mnyama Simba na Aziz Ki ameweza kutoa mahari kumuoa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hivi sasa Yanga Afrika ni mashemeji kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Jina langu ni Maunga Junior.